Ndo hivyo mme wangu, haina haja ya kuhuzunika. Mungu anakupenda na ameshakuchagua tayari. Itabidi tu saini hapa. Ndo hivyo mme wangu, haina haja ya kuhuzunika. Daktari kashasema umebakiza siku 3 tu. Figo zimeshafeli, hakuna namna mme wangu. Mimi hapa utaniacha mimi na watoto. Mimi ndo nitakaye hangaika kuwalea watoto. Kwa hizi mali zote naomba unilizishe mapema kabisa. Nilisishe mme wangu. Ndugu zako inaonekana ni wakorofi sana. Mimi sitaki ugomvi wa ndugu. Sitaki kabisa mme wangu. Fanya hivyo kwa ajili yangu na watoto. Na hasa hasa fanya kwa ajili ya watoto mme wangu, sawa? Aya mme wangu, hizi hapo nyaraka. Naomba usaini kwa ajili ya watoto wetu. Fanya hivyo kwa ajili ya watoto tafadhali mme wangu.
Kwanza naomba nikuulize, hivi ulinipenda mimi au ulipenda hizi pesa na mali zangu? Maana hata sikuelewi ujue. Maana umekuwa na maneno mengi hadi nashangaa. Ni kisa mali tu. Hebu naomba niambie, hivi ulinipenda mimi au ulipenda mali zangu? Niambie basi.
Mme wangu acha kunifokea. Kumbuka umebakiza siku 3. Siku 3 tu mme wangu ukate moto. Acha kunifokea kabisa. We saini hizi hapa nyaraka. Sitaki maneno mengi mimi.
Ya Mungu mengi mke wangu. Usiseme hivyo. Unakosea.
Mume wangu naongea Kiswahili au unataka niongee Kichina? Nimesema saini hizi hapa nyaraka, hausikii?
Ya Mungu mengi mke wangu, usiseme hivyo. Wapo watu wengine wanaishi na figo mbovu lakini maisha yanaendelea. Wengine wanaishi na figo moja. Unaweza ukashangaa nikasurvive japokuwa daktari kasema nimebakiza siku 3. Usicheze na Mwenyezi Mungu mke wangu. Tafadhali.
Eti ya Mungu mengi mke wangu, huwezi ukajua naweza nikasurvive. Nani alikuambia? Daktari kashasema figo zako zote mbili zimefeli. Unawaona wana survive. Figo moja inakuwa imefeli, lakini we mwenzangu figo zote mbili. Mume wangu huwezi ukasurvive. Usinidanganye kabisa na usinipotezee muda. Nachotaka mimi usaini. Kumbuka tuna watoto watano. Watano mume wangu. Huo msala unataka uniachie mimi peke yangu. Hivyo nafikiri usiponirithisha hizo hapa mali, ndugu zako wakaja, mimi nitambulia nini? Na hao watoto nitawalea vipi na kuuliza? Mume wangu acha utani, au ni maisha ukumbuke. Kumbuka mimi ndio unaoniacha na hangaika na hao watoto. Kwa naomba usaini mapema kabisa. Sihitaji mgogoro. Sitaki kuanza kunipa swaga, si ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi, ungekuwa unaumwa ugonjwa wa kawaida lakini sio figo kufeli figo zote mbili, nimeshakwambia. Sitaki kabisa mimi utani. Naomba usaini. Basi mme wangu, najua unavyoumia mme wangu. We saini tu. Saini kwa ajili ya watoto tafadhali.
Basi sawa mke wangu, mimi nishakubali. Nitasaini tu, hakuna tatizo.
Nani tena huyo mme wangu anayepiga simu? Hebu angalia.
Anayepiga simu ni dokta mke wangu.
Dokta, hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu nisikie anasemaje. Halo daktari. Daktari, niko hapa na mgonjwa namtiatia moyo. Si ulisema amebakiza siku 3 za kuishi?
Ni kweli nilisema hivyo, lakini hapa kuna habari nyingine kidogo yenye utata ambayo tunaomba radhi kwa kuwa imechanganywa. Ni makosa yetu, samahani sana.
Nakusikia.
Mlipokuja kufanya vipimo, majibu ya mama na baba, wakati tunachukua vipimo tulichanganya sample. Ile sample ambayo ilifaa iwe ya baba tukaiweka kwa mama. Kwa hiyo mhusika wa tatizo hilo sio baba tena, bali ni mama. Tunaomba radhi sana kwa kuweza kuleta taharuki baina yenu. Kwa hiyo nathibitisha kwamba matatizo hayo sio ya baba bali ni ya mama. Yaani inamaanisha ni ya kwako na sio ya mume wako. Pole sana na mtuie radhi pia.
Daktari, una uhakika na unachokisema?
Of course, nina uhakika na ninachokisema. Samahani. Ni taaluma yangu ya muda mrefu. Ni kwa sababu ilitokea mistake wakati wa ukusanyaji wa sample. Alichukua kijana ambaye anajifunza kazi hapa, akawa amechanganya. Nina taaluma zaidi ya miaka 12, kwa hiyo na uzoefu nayo.
Nina uhakika na ninachokisema. Poleni sana.
Daktari, angalia vizuri bana.
Kwa nini unamlazimisha daktari? Kwa nini unamlazimisha? Daktari ameshasema kwamba alikosea na akakuelewesha kabisa. Aliochukua sampuli zile ni kijana anayejifunza pale, yuko field. Kwa hiyo hauna haja ya kumlaumu na kumlazimisha hivyo. Kashasema ndo iko hivyo. Unataka kumlazimisha daktari aseme nini? Au unataka aongee majibu unayotaka wewe? Daktari kashasema amemaliza. Anadai kwamba wewe ndio uliyefeli figo zote mbili. Jibu lake ni kwamba wewe ndiye uliyebakiza siku 3 za kusurvive. Sasa unataka kulazimisha nini? Unabishana vipimo?
Hapana mume wangu, mimi siumwi. Daktari atakuwa amechanganya tu. Sasa kama naumwa kweli, hii nyumba atamwachia nani sasa? Atamwachia nani hii nyumba na vitu vyote vilivyomo humu ndani? Mume wangu, hizi sofa nitamwachia nani? Hivi vitu vyote vilivyomo humu ndani namwachia nani na watoto wangu mume wangu? Kumbuka mimi na watoto.
Aha, basi ni zamu yako sasa. Nadhani ndio muda sahihi wa kuwarithisha watoto. Mimi ni msimamizi tu wa mali zao. Alafu unakumbuka lile shamba la urithi uliopewa na kile kiwanja chako na ile nyumba ya wapangaji. Kwa hiyo ningependa kuwarithisha watoto mapema, niletee document uzisaini hapa kabisa kwamba umewarithisha watoto. Mimi ni msimamizi tu. Maana unajua wewe mwenyewe unaweza ukafa ndani hizo siku 3, alafu ndugu zako wakaanza kuleta mgogoro kuchukua zile mali. Naomba warithishe watoto mapema, na mimi ndio msimamizi wao mkuu.
Kwanza hauna huruma, unaona kabisa mimi nakufa unaniletea karatasi ni saini. Kweli mume wangu kuwa na utu basi.
Aya sasa, ubishi wako ndio unakufa bado unabishabisha tu. Yale mashamba yote yanapotea. Na unavyojua ndugu zako walivyowabishi wale na bibi yako alivyo king'ang'anizi ule, basi atawasumbua watoto, hatopata chochote. Tafadhali mke wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba ufanye kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watoto wako wewe mwenyewe, watoto wetu, watoto wako wa kwangu pia.
Kwanza watoto wenyewe sio wa kwako, sio wa kwako wale watoto.
Sio wa kwangu kivipi? Hebu usiniletee mchezo wako wa kitoto hapa. Naomba usaini kwa ajili ya watoto. Hizo kelele achana nazo. Naomba usaini kwa ajili ya watoto. Kwisha.
Nimekwambia hivi, watoto wote watano sio wa kwako, sio damu yako, na ndiyo maana niliamua kuwapeleka kwa bibi yao. Umenielewa? Nimeamua kukwambia ukweli kwa sababu najua nakufa.
Unamaanisha watoto watano wote sio wa kwangu eh? Au nimesikia vibaya?
Nadhani umenielewa vizuri, sio damu yako. Wewe pale hauna mtoto hata mmoja.
Kwa hiyo kumbe siku zote hizo huwa unaniongopea umeishi kwa kunichiti? Siku zote hizo